Vizuri waheshimiwa wabunge wakafahamu fedha zinazoenda kwenye sekta ya kilimo ambazo ni off budget, zilizoko nje ya bajeti kwa kipindi cha miaka 4 ni zaidi ya trilioni 3. Lakini fedha hizi, Mheshimiwa Spika, zinaenda wapi? Ndio nataka niwaambieni, ni lazima tukubali kwamba kuna upungufu wa fedha za kibajeti, lakini zipo fedha nyingi zinazoenda katika sekta ya kilimo. Kama wizara tumeamua kufanya nini? Kwanza tuna streamline hizi fedha zote ziende kutoa matokeo kwenye sekta ya kilimo. Mbili, tumeamua sasa hivi ndani ya wizara kuanza kutengeneza framework, shopping list. Development partner yoyote anayekuja kuwekeza katika sekta ya kilimo lazima iwe demand driven, sio mambo ya kukaa na kusema kwamba tunafanya semina elekezi. Toka tunapata uhuru, fedha za semina elekezi kwenye sekta ya kilimo zimekuwepo. Now is enough. Tunataka fedha za kilimo ziende moja kwa moja kumgusa mkulima na kuleta matokeo. Mheshimiwa Spika, tunao mpango wa ASDP2. Huu ndio guiding document na tumeelekeza development partner na wawekezaji wote waje, na sisi kama wizara tunatengeneza maelekezo ni wapi fedha ziende kuwekezwa. Hatutoruhusu fedha kwenda tena kwenye masuala ya semina na mafunzo. Tumeshafundishwa vya kutosha. Mheshimiwa Spika, ipo hoja ambayo ndani ya wizara sasa hivi tumeanza kuandaa maandiko. Nataka niombe waheshimiwa wabunge waelewe kwamba wataalamu wetu ndani ya wizara tumeanza kufanya kazi kubwa tatu. Moja, tunashauriana na wenzetu Wizara ya Viwanda na Biashara na Wizara ya Fedha namna ya kuja na skimu na mfumo wa kikodi utakaoongoza sekta ya kilimo. Haiwezekani kila mwaka wa fedha tunakimbizana na Dr. Mpango, punguza hapa VAT, alafu tukirudi hatuoni matokeo. Tunatengeneza roadmap ya wizara na hii ni study tunayoifanya ndani ya Wizara ya Kilimo kuja na tax structure kwa ajili ya agricultural sector ambayo itatuguide kwa kipindi cha miaka 5 mpaka miaka 10 ili tuweze kuona mwelekeo. Eneo jingine ambalo tunalifanyia kazi, Mheshimiwa Spika, ni financing ya agricultural sector. Mheshimiwa Spika, mfikirie mkulima aliyoko kule Njombe anayelima zao la parachichi. Akienda benki leo kukopa, na yupo mkulima mwenzetu mmoja yupo hapo wa zabibu, alikosa mkopo, waziri wa fedha amekosa mkopo. Leo mkulima anaenda kukopa benki, Mheshimiwa Spika, ili parachichi iweze kuvunwa ni ndani ya miaka 3. Benki inataka ianze kulipa interest ndani ya miezi 6 au mwaka mmoja, aanze repayment, haiwezekani. Tunakuja na study ya how to finance agricultural sector katika nchi yetu. Hii itatusaidia kuondoka kwenye matatizo. Tunayo matatizo ya mbegu, Mheshimiwa Spika. Katika bajeti yetu ASA na TARI tumetenga jumla ya bilioni 11, lakini zipo fedha ambazo ziko kwenye pipeline. Tunao mradi wa BMGF ambao tunashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Fedha kwa ajili ya kupeleka dola milioni 5 kwa ajili ya mbegu, lakini tunavutana na hawa wenzetu juu ya administrative funds. Asilimia 33 ya hii fedha inaenda kwenye utawala. Huu ndio mjadala unaendelea. Tunaamini sio muda mrefu haya mambo tutayatatua. Ni dhamira ya wizara yetu sisi, na haya ndio maelekezo ambayo waziri wetu ametupa kuhakikisha tunajitegemea katika swala la mbegu.